Asante mama yangu. Nani tena huyo? Au Shemtoi leo kaamua arudi nyumbani? Karibu ingia, mlango uko wazi. Stella. Ala, kumbe unanikumbuka. Nikajua labda umenisahau mama yangu kipenzi, mama mkwe wangu wa dunia. Mpenzi wangu Shemtoi yuko wapi? Mama mkwe, mbona mnanishangaa? I'm asking for my boyfriend. Yuko wapi Shemtoi kipenzi changu? Mama, kumbe tuko wengi. Kausha Viola. Kaa kimya kabisa. Nikae kimya kivipi mama? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mwanao Shemtoi na ujauzito wake. Kumbe mwanao ana wanawake wengi. Hatari ya mama yake huyu. We binti, wewe ni nani tena? Usinitolee macho na kuuliza we nani? Stella, chonde chonde. Chonde chonde Stella, huyu ni ndugu yangu tu amekuja kunisalimia. Anakudanganya. Nikwambie tu ukweli binti. Mimi naitwa Viola. Ni binti wa miaka 23. Mimi hapa ni mpenzi wake na Shemtoi. Na hapa ninavyokwambia nina ujauzito wake. Ko mame, hii competition gani naletewa mimi Stella? Binti mrembo kiasi hiki. Sasa Shemtoi si ataniona mimi nyang'au, bumbuwazi nisiyekuwa na akili timamu, bwambwe alele. Mama, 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 mama. Sasa binti, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Nyanyuka, sitaki kukuona kwenye hii nyumba. Ondoka. Umechanganikiwa wewe eti eh? Mimi niondoke niende wapi sasa hivi? Niondoke niende wapi wakati nimekuja kwa Baba Kija, Baba Kijacho, Shemtoi mpenzi wangu? Wewe, we binti wewe, hebu kaa kimya huko. Hivi unamjua vizuri huyu binti wewe? Huyu binti wa dada wenzio wote hapa mtaani wanamuogopa. Na sio wadada tu, hadi wakaka. Utachezea bisibisi za kwenye kishundu wewe na kuonea huruma. Hebu jitahidi kukuwa msiri. Mimi nimekutambulisha kama mgeni wangu, umekuja kunisalimia, basi ili mradi unaendelea kuishi hapa. Mambo ya Shemtoi yaache. Mama mkwe, mimi simwogopi mtu yoyote yule na sitishiki kwa lolote. Na nahitaji mtaa mzima huu wajue kwamba mimi ni mke wake na Shemtoi, na nimekuja hapa nina ujauzito wake, hivi punde nitaolewa, naolewa na Shemtoi. Mama mkwe, unajua jinsi gani ninavyokuheshimu. Na toka nianze kuja hapa nyumbani kwako sijawahi kuanzisha varangati la kuvunjavunja vitu, lakini leo kwa kweli utanisamehe. Sasa kwa hekima zako na kuomba mama mkwe, mwambie huyu binti aondoke. Aondoke sasa hivi hapa kwenye hii nyumba. Jamani, sasa mimi mwenzenu jamani, mnanipa wakati mgumu. We mama mkwe,
Hebu mwambie aondoke huyu.
Wewe, hebu acha kumfokea mama wa watu. Acha kumfokea mama mkwe. Kama kuongea unatakiwa kuongea na mimi. Acha kuongea na huyu mama. Ongea na mimi, niambie niondoke. Na mimi nishakwambia hapa siondoki. Nimekuja kwa Baba Kija. Siondoki hapa. Kama kuondoka utaondoka wewe. Aviola, mimi vita na wewe sitaiweza. Sitaiweza, ndio maana nakwambia uondoke we binti. We binti ni mrembo sana. Mimi nitakataliwa tu na Shemtoi.
Uondoke wewe, toka. Stella toka.
Mimi siondoki.
Ndio uondoke, huna sura wewe, toka.
Na mimi kwa kweli hapa siondoki. Kama kuolewa tutaolewa wote hapa hapa ndani. Sitoki. Kazi unayo mama. Fanya maamuzi. Mfukuze mmoja abaki mmoja. Na sidhani kama utaweza kumfukuza mkweo ambaye ana kijusi tumboni, anategemea kukuletea kijukuu. Sidhani. Fukuza hilo danga liondoke. Hapana mwenzangu. Mimi uwezo huo sina wa kumfukuza mtu. Nimsubiri tu hapa Shemtoi arudi. Akirudi yeye mwenyewe ndo ataamua ni nani wa kubaki naye na ni nani aondoke. Lakini mimi sina uwezo wa kumfukuza mtu yeyote hapa kati yenu, kwa sababu silijui chaguo la mwanangu ni lipi hapa. Tumsubiri tu Shemtoi arudi, ndo atafanya uamuzi. Dokumenti nilizopatiwa zinaonyesha ni original na sio zinaonyesha. Dokumenti ni original, full printed, zina mihuri yote ya serikali. Na kwa mujibu wa dokumenti hizi zinaonyesha kabisa kwamba 90% ya mali ambazo anazimiliki Bi Kachala ni mali za Mzee Hasani Hamdala Kibinu.
Basi.
Kwa hiyo Bi Kachala unatakiwa kurudisha hizo mali zote ambazo unazimiliki kwa Bwana Hasani Hamdala Kibinu, ikiwemo nyumba ya kifahari yenye thamani ya milioni 600.
Umeona sasa? Nilikwambia mimi Bi Kachala, utapoteza muda wako mwingi bure, utaingia kwenye shimo la tewa, huwezi kushindana na mimi. Na nikakupa kitonga kamseleleko Nikakwambia Bi Kachala, uza nyumba ya kifahari, turudi kijijini, tukarudishe mashamba yetu, tuendelee kuishi maisha yetu kama kawaida. Lakini hukutaka kunisikiliza, ukajifanya ni mjanja, unaweza kesi. Haya, kwisha yako habari. Uko wapi sasa? Kiko wapi?
We achana na mimi bwana, kama yameshatokea ndo yashatokea tena hivyo, sina namna nyingine. Achana na mimi kabisa mjomba Nchumali, usiniongeleshe. Niache. Ui, niache.
Mmeona? Yaani huyu mwanamke hana hata ile kaba ya kusema bana niombe msamaha kwa hili ambalo nimelifanya. Umenifanyia tukio kubwa sana hili. Wewe unaliona dogo, ni kubwa. Omba msamaha basi bana mjomba Nchumali, mme wangu wewe ni mimi bado ni mme wako Bi Kachala.
Mme wangu hwichi. Achana na mimi wewe.
Sijakupa talaka wewe. Umenikosea vikubwa sana wewe mwanamke, na mimi nilikuwa bado nakupenda.
Umerogwa wewe.
Bado nakupenda. Wewe unataka nikutongoze mbele ya mahakama?
Faza, unajishushia blandi. Unashusha blandi Faza. Kaja, kaja umo umo. Huyu Bi Kachala kashakuharibia tayari maisha. Kwani ana kitu gani cha ajabu bwana wewe? Ushawahi kula nini umo bwana? Mtu mwenyewe kazeeka huyo.
Shemtoi, wewe bado mtoto mdogo. Hujawahi kukutana naye huyu kimwili. Mimi ndo nimekutana naye mwanangu. Na ujua utamu ambao alishawahi kunipa. Amenichanganya huyu mwanamke. Siwezi kumsahau katika maisha yangu. Bado nampenda licha ya kuwa tuna kesi na nampenda sana huyu mwanamke mimi sijui nifanye nini. Lakini ngoja nikaze. Nitendee ne brandi.
Mimi najua ni kitu gani kinafuatia sasa. Na kwa sababu umeamua kuniharibia maisha yangu mjomba Nchumali, sitaki mazoea kabisa na wewe. Sitaki mazoea na tena usije kujaribu tena kumanguka kuniambia sijui nakupenda sijui na nini. Sitaki. Achana na mimi. Leo iwe mwanzo na mwisho kuniongelesha kwenye maisha yangu yoyote yale. Sitamani kukuona tena wewe mwanaume. Natamani hilo binu lifyatuliwe na upepo wa kimbunga, liende huko baharini ukaliwe na papa, na papa avuliwe, alafu alete kwangu ni mle hadi mifupa.
Ah, usiseme hivyo Bi Kachala. Yaani huyu mwanamke anaijua weakness yangu. Unaijua weakness yangu wewe. Mimi unajua kabisa ni gani ninavyokupenda. Nakupenda sana Bi Kachala. Unaniforce nikutongoze mbele ya mahakama. Nakuuliza, unaniforce nikutongoze mbele ya mahakama? Hakimu, naruhusiwa kutongoza mbele ya mahakama?
Nakusikiliza.
Hapana, haiwezekani, kwa sababu vitu vingine havihusiani kabisa na kesi. Hayo mambo mngeyafanya huko huko nje kabla hamjaingia hapa ndani. Hapa sio sehemu ya kutongozeana. Naomba tuendelee katika mada za msingi. Achaneni kabisa na hayo mambo. Fada, mimi nakushauri kwa mara ya pili. Unajishushia blandi. Wewe saizi ni blandi kubwa. Ushakuwa maarufu wewe, umeshinda kesi. Hebu basi achana na hayo mambo. Acha kutongoza, mambo ya kutongoza. Kwani Bi Kachala ana nini wewe? Mama yangu Subira yupo, beautiful girl. Yupo pale. Kwa nini unapata shida? Why? What is the problem? What is the problem are you, father?
Nyie ndo nashangaa. Nashangaa sana, sipati jibu. Huyu mwanamke ilikuwaje? Au aliniwekea limbwata katika chakula? Nashindwa hata jinsi ya kumwacha, ya kumsahau katika maisha yangu. Au ndo vile viuno. Wewe hujatoa vigudi. Nampenda Bi Kachala vibaya mno mimi. Shemtoi, ngoja nikaze. Acha tu nikaze.
Mahakama inataka kufanya maamuzi sasa. Mtuhumiwa, kama una lolote la kuiambia mahakama, tunakupa nafasi ya mwisho. Mimi kitu cha mwisho labda cha kuiambia mahakama ni kwamba mimi nampenda sana mjomba Nchumali. Siwezi kuishi bila yeye.